Ndugu zangu Waislamu, wametufunza waja wema. Moja miongoni mwa dua ambazo tudumu nazo tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vitu vitatu kwenye mfumo mmoja, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kila mmoja akiwa anazingatia anachokuwa anakusudia kuomba. Huyo ni usia wangu wa tatu. Dua ambayo wanachuoni wametufunza ukisema kwamba Allahumma asturna fawqa al-ardh wasturna tahta al-ardh wasturna yawma al-ardhi alayki. Nini maana yake mkiswahili? Ewe Mola wetu, tunakuomba utustiri pindi bado tuko kwenye mgongo wa ardhi, kwa maana tuko hai. Tuseme amin. Allahumma amin. Wasturna tahta al-ardh, Mola wetu tunakuomba pia utustiri pindi tutakapokuwa ndani ya ardhi, chini ya ardhi, tukimaanisha katika makaburi yetu. Allahumma amin. Wasturna yawma al-ardhi alaik, na tunakuomba Mola wetu utustiri hiyo siku tutakaposimama mbele yako unapotuhesabia. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kwenye dua hizi tatu tumemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe sitra yake, atustiri. Lakini huku kustiriwa kama walivyotufunza wanachuoni walioelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuko aina mbili. Kustiriwa tunakokusudia kuko aina ngapi? Mbili. Unapoiomba dua hiyo ni lazima uzingatie ndani ya akili yako na nafsi yako ipi aina ya sitra unayoitaraji na unayomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo pakuwa makini, kwa sababu Allah kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema innamal a'malu binniyat, matendo Mungu anahesabia kutokana na nini? Na nia. Na dua ni moja katika matendo, katika matendo ya ulimi. Kwa hiyo katika aina ya satru wakasema wanachuoni kwamba anna satra nauain. Ndugu zangu Waislamu, kustiriwa kuko aina mbili. Waja wengi, Mungu anilinde mimi na nyinyi tusi miongoni mwa hao, tuseme amin. Waja wengi wanapoomba dua kwamba Mwenyezi Mungu tustiri, Mwenyezi Mungu tustiri aibu zetu, wengi ni kwamba malengo yao na nia zao wanaomba Mungu awastiri aibu zao ili watu au binadamu wenzao wasiwaone katika makosa. Yaani kwa lugha nyingine ni kama wanaokopa macho ya watu. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Lakini watu wenye kutafakari na wenye kuelewa, Mungu atujalie mimi na nyinyi tuwe miongoni mwa hao. Wanapoiomba dua wakisema Mwenyezi Mungu tustiri, wanakusudia kwamba Mungu tustiri tusianguki katika maasi. Mungu atujalie mimi na nyinyi tuwe miongoni mwa hao. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wastiri wasianguki katika maasi yakawakuta wako kule katika maasi. Hawa wanamuogopa nani? Allah. Ama wale wa mwanzo wanamuogopa nani? Binadamu wenzao. Mwenyezi Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao.